Tunapojiandaa kumaliza mwaka huu 2021 kuingia mwaka 2022, nataka kukupa changamoto wewe ambaye unajiandaa kupanga malengo ya mwaka 2022. Kuna watu wengi hawajui kwamba wenyewe wana vipaji kadhaa au vipaji lukuki mpaka pale muda utakapofika wa kuanza kuvifanyia kazi. Mimi binafsi nilikuwa sijui kama nina kipaji au nina uwezo wa kuwa mwandishi. Ilikuwaje kuwaje mpaka nikawa mwandishi? Safari yangu ilianzia kipindi ambacho mtoto wangu Benedict amezaliwa. Mwanangu alivyozaliwa, kama mzazi, mtoto wako wa kwanza una furaha sana hapa na pale. Kitu kimoja ambacho nilitaka kukifanya ni kuhakikisha kwamba kila ninachokifanya kinakuwa ni kumbukumbu ya baadaye, kwa sababu hatujui siku wala saa. Siku nikiondoka niache kumbukumbu kubwa kwa mwanangu. Siku ya birthday yake ya mwaka mmoja ikawa imefika. Hapo ndipo kama mzazi nikajiuliza, nifanye kitu gani ambacho mwanangu atakikumbuka milele? Sawa, kutakuwa kuna keki. Je, mtoto mwaka mmoja ataikumbuka keki ilikuwa na ladha gani? Hatakumbuka. Rangi gani? Hatakumbuka. Utamuonyesha picha. Nikaja kufanya, labda ninunue viatu vizuri, ninunue zawadi hii, ninunue zawadi. Kila zawadi nilikuwa nafikiria, sikuona kwamba ataikumbuka. Baadaye nikapata wazo, kwa nini usimwandikie barua mtoto wako? Alafu hiyo barua mtoto wako akiwa mkubwa utakuja kumpa kama zawadi. Nikasema haya, hilo wazo zuri. Hizi ni miongoni mwa barua ambazo nimeziandika kama unavyoziona. Nimeshaandika barua zaidi ya 250, 300. Hizi ni baadhi ya barua kama unavyoziona hizi hapa. Kwa nilianzisha utamaduni wa kuandika barua. Zile barua nilivyoziandika baadaye nikaja kuzibadilisha kuwa kitabu. Kwa kitabu changu cha miongoni kitabu cha kwanza ni hiki hapa, A Loving Father. Kwa kitabu hiki cha A Loving Father ni barua ambazo nimeziandika humu ndani. Baadaye nikapata mtoto mwingine, Claire. Tunafahamu Claire ni mtoto mwenye furaha sana. Kwa nikaandika kitabu ambacho ni barua vile vile kwa mwanangu ambayo inaitwa Claire Francisca, the Happiest Girl on Earth. Baadaye Faustina haja kuzaliwa tarehe 19 mwezi Mei mwaka 2019. Kabla hajazaliwa, wakati bado mama yake ni mjamzito, nikaanza kuwa namwandikia barua. Kwa baadaye siku amezaliwa tu nikatoa kitabu ambacho kinachoitwa Letters to My Unborn Daughter Faustina Marie. Lakini vile vile nimeanzisha utamaduni wa kuwa najiandikia barua mwenyewe ambazo zinaitwa ni letters, mtu anasema letters to self, kwa hiyo ni letters to EBM. Kwa ni barua ambazo nimekuwa nazifanya au naziandika kwa mimi mwenyewe, najiandikia mwenyewe. Kitabu hiki hapa nitakuja kuongezea barua mpya zingine, afu nabadilisha book cover kwa sababu nilikuwa sio mtaalamu sana kutengeneza book cover kipindi hicho. Kwa naziongeza barua nilizotengeneza baadaye, alafu nitoe kwamba kama ni edited version ya namna ile pale. Lakini mtu anasema bwana, lakini wewe una kipaji cha kuandika tu bwana, usitaki kutudanganya. Huu utamaduni wa kuandika hasa vitu kama vya namna hii hapa. Yes, najua kuandika masuala ya kiakademiki, lakini kwa sikujiandaa kuwa mwandishi wa vitabu vya kawaida. Nataka kupa mfano mmoja. Kuna dada mmoja anaitwa Victoria David. Huyu nilitaka kufahamiana naye kipindi fulani tukawa marafiki. Sasa nikampa ushauri kwamba alivyoona nimeandika vitabu vyangu hivi hapa, akaniuliza ugumu wake uko wapi. Nikasema wewe unampenda mwanao ndio, huwa unanunua kadi ndio, unampenda mme wako ndio, unampenda mtu fulani ndio. Kwa nini sasa kwenye kipindi cha birthday ya mtoto wako usimwandikie barua? Mwanangu anaitwa Dylan, nakupenda sana, mimi nakumbuka nilivyokuwa mjamzito nilikuwa natapika bla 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 bla, lakini na furaha sijutii chochote kile pale, nakupenda hivi na hivi, natamani uje kuwa waziri au rais nini. Andika chochote kile pale, usiwaze tense, usiwaze grammar, usiwaze chochote kile pale, andika kinachotoka moyoni mwako. Hiyo ni zawadi tosha kwa mwanao. Kwa zile barua alizoziandika na yeye, kitabu chake cha kwanza kawa ni hiki hapa, Damu Yangu Dylan. Baadaye akaandika kitabu cha Kiingereza cha version hii hii. Vitabu vyake vyote viko Amazon.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba usianze kuwaza sana mimi kuwa mwandishi kama Ngugi wa Thiong'o au Chinua Achebe. Andika kitabu unachotaka kuandika. Kama ni historia ya maisha yako, andika. Na maisha yako usisubirie mpaka uje kuwa milionea, usisubirie mpaka kuwa rais mstaafu ndio andike kitabu cha maisha yako. Andika ingali u hai. Mimi hapa na kitabu cha maisha yangu nimeshaandika. Wewe cha kwako kiko wapi? Kwa jiandae kuandika, usisubirie kesho. Huwezi jua siku wala saa. Anza tamaduni ya kuandika, jifunze mbinu mbalimbali. Naamini kwamba ukiandika vitabu vya namna ile pale, unaenda kuacha alama nzuri katika jamii siku utakapokuwa haupo. Legacy. Legacy sio kuwa na mahela, umefanya nini katika jamii yako. Asanteni sana na watakieni Christmas njema na mwaka mpya mwema na malengo mazuri yaweze kutimia